Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kama bado hujasubscribe basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya guse mara moja, kisha itatoka kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapaka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Baada ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara tarehe 29 mwezi wa 4 2019 ambapo Dar es Salaam Young Africans walishuka dimbani kuikabili timu ya Azamfc wakiwa ugenini katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuweza kujiongezea pointi katika kilele kile cha ligi kuu Tanzania bara. Na tarehe 20 na tarehe 30 mwezi wa 4 2019 Simba Sports Club ilishuka dimbani kupambana na timu ya JKT Tanzania ikiwa ni mchezo wa marudiano katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba wakiwa wenyeji na Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dakika za majeruhi kabisa jioni kabisa. Na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Biashara United na Lipulifc ambapo Biashara United iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 katika uwanja wa Karume mkoani Mara katika mji wa Musoma. Hivyo Biashara United kuanza kujinasua katika ile janga la kushuka daraja ambapo imeweza kupata pointi tatu muhimu kabisa ambazo zimeweza kuisogeza na kuachia wengine msara. Hivyo wanatakiwa kuongeza tu juhudi katika kukimbia ule msara wa kushuka daraja. Baada ya michezo hiyo mitatu ya ligi kuu Tanzania bara, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unasimama kama ifuatavyo. Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kuongoza wakiwa na pointi 77 wakiwa wamecheza michezo 33. Simba Sports Club wanashika nafasi ya pili wakicheza michezo 28 na kujikusanyia pointi 72. Azamfc ambao walikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans wanashika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 33 na kujikusanyia pointi 66. Nafasi ya nne inashikwa na Mtibwa Sugar wenye michezo 32 na kujikusanyia pointi 48. Lipulifc ambao wametandikwa magoli 3-0 na timu ya Biashara United huko mkoani Mara wanashika nafasi ya tano wakiwa na pointi zao 48 wakiwa wamecheza michezo 33. Nafasi ya sita wapo Ndanda FC wakiwa wamecheza michezo 32 na kujikusanyia pointi 43. KMC FC wakishika nafasi ya saba wakicheza michezo 33 na kujikusanyia pointi 42. Tanzania Prisons wanashika nafasi ya nane wakiwa wamecheza michezo 32 na kujikusanyia pointi 42. Tofauti yao na KMC ni magoli ya kufunga na kufungwa tu. Coastal Union kutoka mkoani Tanga yenyewe inashika nafasi ya tisa ikiwa na michezo 33 na kujikusanyia pointi 41. Mbeya City inashika nafasi ya 10 ikiwa na pointi 40 ikiwa imecheza michezo 32 na Singida United inashika nafasi ya 11 ikiwa imecheza michezo 33 ikiwa imejikusanyia pointi 40, tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa kati yake na Mbeya City na Singida United. Kagera Sugar inashika nafasi ya 12 ikiwa imecheza michezo 33 ikiwa imejikusanyia pointi 39, sawa na JKT Tanzania ikishika nafasi ya 13 ikiwa imecheza michezo 33 na kujikusanyia pointi 39. Stand United nayo inashika nafasi ya 14 ikiwa imecheza michezo 33 ikiwa imejikusanyia pointi 39. Zote hizi zina pointi 39, tofauti yao ni ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 15 hapo Mwadui FC wakiwa na pointi 37. Sana Biashara United ambao wamefikisha pointi 37 leo baada ya kushinda magoli 3-0 dhidi ya Lipulifc. Alliance FC nao wana pointi 37 wakiwa wamecheza michezo 33. Mbao FC nao wakiwa wamejikusanyia pointi 37. Timu zote hizo zenye pointi 37 zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa tu na ule mtiririko wa majina. Nafasi ya 19 iliyokuwa ikishikwa na Biashara United sasa inashikwa na Ruvu Shooting ambayo imejikusanyia pointi 36 na kule mwisho kabisa wapo African Lyon ambao wanachechemea na pointi zao 22 hadi sasa wakiwa wamecheza michezo 33. Timu ambayo ina michezo michache zaidi katika ligi kuu Tanzania bara ni Simba Sports Club tu yenye michezo 28. Basi huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na katika mle msimamo wa wafungaji bora wao kule kileleni wameendelea kubakia vile vile, kwa sababu wale ambao ni vinara wa kupachika mabao wameshindwa kujiongezea magoli ya kufunga, ikiwepo kina Heritier Makambo, John Bocco, Emmanuel Okwi pamoja na Meddie Kagere, wote wakishindwa kupachika magoli katika mechi zao za karibuni, hivyo wakishindwa kuongeza mtaji wa magoli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.